Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakukusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, lakini sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi huko, yani Ulaya huko. Tunakukusanyia habari za michezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri na kukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusii tu cha kufanya hapo kabla hujafanya chochote, uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu nono kabisa kutokea hapa Sam Media Online TV. Na msitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupata siku ya leo ni kuhusiana na kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania, ambapo leo tunaona Azam FC anaifunga safari yake na kuelekea huko kuwafuata IHEF huko mkoani Mbeya, kuwafuata IHEF kwenda kuwashikisha adabu. Je, leo itakuwaje? Kwa sababu IHEF nayo ni timu bora sana, na hii imekuwa bora ni baada tu ya kumfunga Young African. Tokea IHEF imfunge Young African imekuwa na ujasiri wa kuweza kushinda hata michezo migumu. Mpaka leo inazidi kufanya vizuri, na hii ni baada ya kufunga Young African. Yaani kama Young African unaweza kusema kama alimpatia baraka, ni baada ya kuruhusu magoli mawili Young African, yeye akishinda goli moja tu na hatimaye pointi tatu akazichukua IHEF. Lakini leo Azam FC anawafuata IHEF. Je, leo itakuwaje? Kwa sababu IHEF nao ni timu nzuri sana na iko vizuri, ina kikosi kizuri kweli kweli na wanacheza mpira mzuri na uliotulia. Lakini bila kusahau pia Azam Sport Club na ina wachezaji wazuri sana, bila kumsahau kuna Prince Dube, kuna Suleiman Sopu, kuna Kazadi. Yani tuseme kwamba kiufupi kwamba Azam Sport Club ina kikosi kizuri kweli kweli. Sasa leo Azam Sport Club ikiwa watafanya vitu vizuri, watacheza mchezo mzuri, basi wataondoka na alama tatu. Lakini ikiwa watafanya makosa, basi alama tatu wataziacha huko kwa IHEF, maana IHEF nao ni timu bora sana na iko vizuri. Azam Sport Club mpaka sasa na pointi 47, huku akizidiwa na Singida Big Star ambaye yeye mpaka sasa na pointi 48, na hii ni baada ya Singida Big Star kutoka sare na Coastal Union huko mkoani Tanga, mchezo ambao ulichezwa hapo jana, na hatimaye akaambulia kutoka sare na kugawana pointi 1-1. Singida Big Star alikuwa na pointi 47, kwa hiyo baada ya sare ya 1-1 hatimaye Singida Big Star mpaka sasa yeye ana pointi 48, lakini Azam FC yupo nafasi ya 4 na pointi 47. Kwa hiyo ikiwa leo Azam Sport Club atashinda mchezo wa leo, basi atakuwa na pointi 50, lakini ikiwa atapoteza basi ataendelea kusalia nafasi ile ile ya 4. Lakini bila kusahau juu ya Singida Big Star kuna mnyama Simba ambaye yeye ana pointi 57, na juu yake kabisa kileleni pale kuna wale wale mabingwa wa kihistoria Young African ambao wao wana pointi 65. IHEF nayo iko vizuri kweli kweli, wamepambana kwa sababu nao wameweza kupanda daraja, wamejitahidi mpaka sasa. IHEF yeye ana pointi 30, lakini Azam Sport Club yeye ana pointi 47 kama nilivyokuambia mwanzo. Lakini Singida Big Star kabisa nafasi ya tatu yeye ana pointi 48, na nafasi ya pili kabisa kuna mnyama Simba ambaye ana pointi 57, lakini juu kabisa kileleni kuna mabingwa wa kihistoria yani Young African ambao wao wana pointi 65. Je, leo itakuwaje? Kitaumana kweli kweli huko mkoani dhidi ya IHEF pamoja na Azam Sport Club, na mchezo huu utachezeka hapo hapo ifikapo tu saa 10 kamili jioni. Tutaweza kujionea mtanange huu kati ya IHEF pamoja na Azam Sport Club saa 10 jioni kamili. IHEF Sport Club watakuwa uwanjani nyumbani England Estate wakiwakaribisha Azam FC. Hata hivyo timu hizi zimeshakutana mara tatu katika ligi kuu ya Azam FC. Kashinda michezo yote. Je, Azam FC kuendeleza ubabe, ataweza kuendeleza ubabe ama wakulima wa mpunga kukataa unyonge? Leo hatujui kitu gani kitatokea, na mimi siwezi kutabiri chochote hapa, lakini ubabe wote na mbabe ataonekana pale ifikapo saa 10 kamili jioni mechi itakapoanza. Atakayefanya vizuri ndio atakayeondoka na ushindi, atakayefanya makosa ndio ataadhibiwa kipigo kweli kweli. Azam Sport Club ikiwa atajitahidi basi atapata ushindi. Mimi sitaki kuongea sana paka wala kukuchosha, lakini najua Azam ikiwa atashinda akipata pointi 3 atakuwa na pointi 50, kwa hiyo atakuwa amebakiza pointi 7 ili aweze kumfikia mnyama Simba aweze kuingia na yeye katika nafasi ya pili. Je, itawezekana? Sasa ni kusii tu ili uendelee kujipatia habari zetu za moto moto. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.